Rapa na mwigizaji wa filamu ya Supacell Ghetts, ama jina lake halisi ni Justin Clarke Samuel, amehukumiwa miaka 12 gerezani kwa kusababisha ajali na kusababisha kifo cha mwanafunzi nchini Uingereza mwaka jana 2025. Ghetts mwenye umri wa miaka 41 alikiri hatia ya kusababisha kifo cha mwanafunzi ambaye anafahamika kwa jina la Yabin Tamang kwa kuendesha gari kwa hatari mpaka kusababisha kifo chake. Mbali na hukumu hiyo kwa miaka 12, Ghetts amefutiwa uhuru wa kuendesha gari takriban miaka 17. Yani baada ya ajali hii hapo, jaji ameweza kutoa hukumu kwa miaka 12 gerezani na kumfutia uhuru wake wa kuendesha gari takriban miaka 17. Mwigizaji huyu ambaye amejulikana zaidi kwa kuigiza mhusika mkuu katika filamu ya Supacell ambapo alikuwa anatumia jina la Crazy, alipata umaarufu sana katika filamu hiyo, lakini pia ni rapa na maarufu akiwa na album na nyimbo nyingi tu katika tasnia yake ya uimbaji. Sasa usiku wa tukio Oktoba 18 mwaka jana, polisi walisema kwamba Ghetts alikuwa amekunywa pombe na alikuwa akiendesha gari katikati ya jiji la London na kuelekea nyumbani kwake huko Woodford upande wa mashariki mwa jiji la London. Na kwa mujibu wa picha za CCTV zilionyesha akiendesha gari kwa mwendo kasi wa kupitiliza mpaka zikasababisha ajali na kusababisha kifo cha mwanafunzi huyo. Ghetts alisababisha ajali na kumgonga mwanafunzi huyo Tamang mwenye umri wa miaka 20 na kusababisha ajali na majeraha makubwa ambayo yalisababisha kifo chake. Na kwa mujibu wa taarifa za polisi zilisema kwamba Ghetts hakusimamisha gari lake baada ya ajali hii hapo na akaenda moja kwa moja nyumbani kwake na kisha akakamatwa siku iliyofuata.